Yes, unafahamu kwamba JAYMELODY siku ya jana alifanikiwa kuachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Acha Wivu. Sasa wimbo huu bwana umekuwa na maudhui fulani kama ya amapiano hivi. Karibu sana, hii ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze. Alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Itakuwa poa sana ukibonyeza na hiyo, kwa sababu utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Sasa baada ya kuachia wimbo huo, baadhi ya comment za mashabiki ndizo ambazo zimenifanya mimi leo nikuletee story hii hapa, si ndio? Baada ya kuachia wimbo huu alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na unaona hapo baada ya kuposti huu hapo wimbo watu walienda kucomment. Kusa alicomment na kusema kwamba mpinduko, yani kwa maana kwamba JAYMELODY amepinduka kwa aina yake nyingine. Lakini MC Garabi alisema piano. Sharobaro wa Instagram aliweka emoji za moto tu, lakini 20R Touches aliandika melody. Chris Nukta Lion amesema kwamba umeanza kujiroga sasa, ungeendelea tu na staili yako ya mapenzi na Zouk instrumental, ameandika hivi. Sasa kuna comment nyingi ambazo zimeandikwa kupitia hichi ambacho amekipost JAYMELODY. Sasa story kubwa ni kwamba mashabiki wengi wameonekana kama kutokupendezwa na huu wimbo mpya wa JAYMELODY kwa sababu tu ni maudhui ya amapiano. Watu wengi wameonekana kwamba hawajakubali huu mdondoko ambao JAYMELODY ameutumia. Okay, sasa hizi hapa ni comment za baadhi ya mashabiki kutokana na wimbo mpya wa JAYMELODY, namaanisha Acha Wivu. Utaona hapo baada ya kuposti, ameposti posti tatu, na hii posti ya mwisho hapo utaona huyu anaitwa Maina_Jna, yeye alisema kwa sisi ambao tunampenda JAYMELODY, hata uimbe vipi si tunakuelewa. Huyu mwingine anaitwa Chris Unique 7 ameandika kuisha habari yako, amapiano sio issue, ungebaki tu na Bongo Flava, ameandika hivyo. Lakini huyu mwingine anasema hamna kitu hapa, fanya muziki wako mzee, huku utapoteza muda, akiwa na maana ya kwamba afanye muziki wake wa kuimba nyimbo za mapenzi. Anthony yeye amesema hii hata kudownload sitaki kabisa, mimi shabiki wako, ila hii hapana, nyimbo mbaya jamani, amecomment hivyo. Mwingine anaandika unazingua sasa wewe, amapiano wapi na wapi, unazingua sana, mziki wako tunaujua ni ule wa Kizanzibari na video zako mbaya mbaya zile za siku hizi, ameandika hivyo. Lakini unaona amesema my G, amemsupport. Huyu mwingine ameandika na kusema ushuzi mtupu, bora nisisikilize, 20%, ameandika hivyo. Mwingine anasema waachie wakina Bana Boy, haijakaa kabisa hii kama Mbosso. Baba huyu mwingine amesema baba umepuyanga. Comment ni nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba JAYMELODY nyimbo yake hawajaikubali, yani kwa namna yake wimbo huu bwana, maudhui yake ni maudhui ya mapiano. Kwa hivyo mashabiki wameonekana kama kutokupendezwa navyo hivi. Nikapita huku chini niangalie labda wimbo zake nyingine huwaga anazofanya mara nyingi watu wana comment nini. Kama wimbo wake huu Nakupenda alivyotoa video, watu wengi sana walicomment na kumpongeza. Hii imeandikwa more than video. Huyu mwingine amesema bora usitoe, nimependa hii location, karibu bomb cheka hit spring. Watu walicomment kuhusiana na wimbo wake huo Nakupenda kuachia video. Utaona baadhi ya mashabiki huaga mara nyingi wanawapinga wasanii, lakini pia baadhi ya mashabiki wamekuwa wanasupport wasanii kutokana na kile ambacho wanakifanya, kwa sababu sio kila msanii akiachia wimbo basi mashabiki watakuwa wanaupenda, wengine watakuwa hawapendi maudhui yake, lakini pia wengine watakuwa wanapenda. Unafahamu kwamba JAYMELODY ni msanii ambaye alikuwa anaimba sana nyimbo za mapenzi, yani nyimbo zake fulani za mapenzi hivi na hivi na kupenda, sugar na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuachia mapiano, mashabiki wameonekana kama kukataa hivi wimbo. Wewe niandikie kwenye comment hapo chini unawashauri nini mashabiki wa JAYMELODY, watulia au wafanye nini? Lakini pia unaweza ukaniandikia kwenye comment ukaniambia unamshauri nini JAYMELODY mwenyewe kwa ujumla kutokana na wimbo wake mpya wa Acha Wivu. Aache kusikiliza maneno ya mashabiki, afanye kazi au kwa namna yake aachane na mambo ya mapiano. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyezwe. Alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Utakuwa poa sana ukibonyeza na hiyo, kwa sababu utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV, na vile vile utajifunza mengi sana kupitia Connected Campus Talk, chocho za mitaa pamoja na copy and paste. Hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
About Bongo TV.